Of January,
Tulitangaziwa tufike mahali hapa ili tushukuru matendo ya Mungu.
God was able to get us into this new year so that way we can testify on the goodness of God.
Na kweli tulipofika mahali hapa
And when we got here in this year,
tulienda shukuru makubwa ambayo Mungu alitutendea.
we were able to thank God for everything that He did for us.
Na ndio maana yule aliyekuwa mwalimu ambaye alitufundisha ile siku
That's why the teacher for that specific day,
alituambia juu ya wito
he spoke of a calling
wa kushukuru Mungu.
to thank God.
Akasoma katika kitabu cha Zaburi sura 95 mstari wa kwanza.
He read in the book of Psalms 1.
Na tulipofika Jumapili ya kufata ile shukurani,
When we reached on that following Sunday of that Thursday of the first,
tulienda fundishiwa tena lingine neno la kushukuru Mungu,
we were taught about thanking God.
ambayo yule mwalimu alitufundisha na kutuambia ya kwamba
And the teacher taught
ni swali kwetu,
that it's a question for us.
na hilo swali lilikuwa katika kitabu cha waraka wa kwanza
And that question, it's in the book of
Wakorintho,
in the book of Corinthians,
barua kwa Wakorintho wa kwanza
the letter that was sent to the Corinthians, the first
sura ya 13.
30, sorry, 13.
13.
Akatuambia ya kwamba pale kuna neno ambalo linagawanyika katika sehemu nane,
He spoke of one word that could be spread out into that could have eight meanings.
na ile neno ambalo linagawanyika katika sehemu nane
And within those eight stuff,
ni neno ambalo linaitwa ni upendo. Bwana Yesu asifiwe.
all of that comes to the word love.
Yaani huu mwaka ambao tumeacha, kama hatukukuwa na upendo mkamilifu,
If we did not have true love,
huu mwaka ambao tumeingia tupate kuendeleza upendo ambao uliofaa,
so let's for this new year, let's search to have true love.
na ndio maana walitupatia hiyo maneno
That's why we were given the word
ya mwanzo wa mwaka.
to start the year.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tuende katika neno letu
So let's enter into the word for today.
la siku ya leo. Neno letu tutaanza na maneno mawili mbele ya kuingia kwenye neno letu. Tunaweza kusihi msomaji atusomee pale ambapo tulisoma ili tuendelee.
We're going to speak of two different topics, but first let's read.
Mhubiri sura ya 5 4 hadi 6, Biblia inasema, wakati unapomwekea Mungu nadhiri, usikawie kuitimiza. Yeye hafurahii wapumbavu. Timiza nadhiri yako. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka na usiitimize. Usiruhusu kinywa chako kukuingiza dhambini. Tena usijitetee mbele ya huyo mjumbe wa hekalu ukisema, niliweka nadhiri kwa makosa. Kwa nini Mungu akasirike kwa ajili ya yale unayosema na kuiharibu kazi ya mikono yako? Amen.
Amen.
Unaweza kusoma tena
Please read again.
Zaburi ya 66 mstari wake wa 13
Psalms 66.
Nitakuja hekaluni mwako na sadaka za kuteketezwa na kukutimizia nadhiri zangu. Amen.
Amena.
ushuke hadi 10.
Hadi 20. 13 hadi 20 nasema, nitakuja hekaluni mwako na sadaka za kuteketezwa na kukutimizia nadhiri zangu, nadhiri ambazo midomo yangu iliahidi na nilizotamka kwa kinywa changu nilipokuwa katika shida. Nitakutolea dhabihu za wanyama wanono na sadaka za kondoo dume. Nitakutolea mahafali na mbuzi. Njooni msikilize ninyi nyote mnaomcha Mungu, nami niwaambie aliyonitendea. Nilimlilia kwa kinywa changu, sifa zake zilikuwa katika ulimi wangu. Kama ningekuwa nimeyaficha maovu yangu moyoni mwangu, Bwana asingekuwa amenisikiliza. Lakini hakika Mungu amenisikiliza na amesikia sauti yangu katika maombi. Sifa apewe Mungu ambaye hakulikataa ombi langu wala hakunizuilia upendo wake. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nilisema kwamba nitaanza kuzungumza maneno mawili mbele ya kuingia katika neno letu.
I've said that I'll speak of two different words first.
Neno la kwanza ambalo tunataka ingia hapo,
The first word that we want to enter,
tutazungumzia juu ya mnaziri. Huyo mnaziri
a person who promises
iko tofauti na nadhiri.
is different from a promise.
Mnaziri na nadhiri wako tofauti.
The person who gives a promise and a promise is two different things.
Unaweza kusoma huyu mnaziri katika kitabu cha Waamuzi sura yake ya 13 mstari wake wa 5.
We could read in the book of Judges.
Tunasema juu ya mwamuzi.
We're talking about a judge.
Mwamuzi ni kitabu
Judges, it's a book within the Bible.
ambapo kinasema juu ya mwamuzi, mnaziri, mnaziri, sio naziri, mnaziri.
A person who vows. Okay.
Mnaziri ni nani?
A person who vows, what kind of person is that?
Mnaziri ni mtu ambaye Mungu peke yake alipatia ule mtu ambaye alipendelea kumupa, akampatia Manoa mtoto mnaziri,
And he or she will give a child.
ili huyu mtoto afanye nini? Alikuwa na kazi ambayo inapaswa kufanyika kwa ajili ya wana wa Israeli,
So that child will be given a certain responsibility for the children of Israel.
kwa sababu Israeli ilikuwa na tatizo kubwa,
Because at that time, Israel had a big problem.
na hilo tatizo lililetwa na nini?
And that problem, what brought that problem?
Hilo tatizo lililetwa na mabaya au na chukizo ambao walifanya machoni pa Mungu,
That problem was brought because of the bad things that they did in the eyes of God.
na ndiyo maana walipata mateso makubwa.
And that's why they faced a lot of consequences and also a lot of issues and problems.
Maandiko inashuhudia sema Wafilisti waliwatesa muda mrefu kwa miaka 40,
The Bible says that the Philistines attacked them for over 40 years.
na wakati walipowatesa sana,
And when they did that,
huruma ya Mungu ikaanguka juu ya Manoa,
God's grace came to them.
akakutana na mkeo kwenye shamba. Na wakati walipokutana, mjumbe akamwambia aseme, Bwana Mungu ameona wewe,
And then when they met, God said that you've been chosen
kwa sababu uko tasa,
because you cannot be able to have a kid.
hauna mtoto.
You don't have a child.
Mungu anapendelea akupe mtoto.
God wants to give you a child.
Ndipo akampa mnaziri wa Mungu,
And that's why God gave him a person who vows to serve God.
na ule mnaziri aliitwa kwa jina la Samsoni,
And that person's name is Samson.
ili aende kuokoa taifa la Mungu ambalo lilikuwa katika majanga makubwa,
So Samson could stand up and save the people of Israel
kwa sababu taifa la Mungu liliteswa sana.
because his nation was being attacked everywhere.
Lakini huruma ya Mungu ikashuka, akaleta mkombozi
So God's grace came through and God's mercy came to the people of Israel
kupitia nini? Kupitia mnaziri wake.
through his servant.
Na ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 15 inasema ya kwamba
If you read in the book of Genesis, it says,
wakati Adamu na Hawa walipofanya chukizo machoni pa Bwana,
when Adam and Eve sinned against God,
Bwana aliwatupilia mbali.
God threw them away.
Lakini kwa ajili ya huruma ya Bwana
But because God's grace and mercy,
akamwambia tena neno la faraja,
God gave them a word of encouragement.
Na alimwambia neno gani la faraja?
And what was the word?
We mama, we kupitia tumbo lako kutakuja mbarikiwa ambaye atakanyaga shetani ambaye alikudanganya,
And God said that you, Eve, I will give you a child, and that child will later, through generations, will bear the one who will save you from the enemy, which is Satan.
lakini shetani naye atamponza kisingino chake.
But also Satan will test him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunazungumzia juu ya mnaziri wa Mungu.
We're talking about a servant of God.
Pale pale Mungu alitoa ujumbe wa mnaziri ambaye atazaliwa katika tumbo ya yule mwanamke,
There, God gave him a promise through the servant.
na huyo mnaziri ambaye Mungu alipatia yule mwanamke alikuwa mnaziri gani?
That servant that God gave to that lady, what kind of servant was he?
Ndio huyo ambaye alisemewa ile siku ambaye watu walienda kumkutano, wakaenda kumshangilia aseme amezaliwa.
Is the same servant that is the same person that people were happy to announce that a new king was born.
Ukitaka kumsikia iko katika kitabu cha Luka sura ya 2.
If you truly want to learn about that servant, you can just go ahead and read in the book of Luke.
Utasikia jinsi malaika alipoleta sasa ukamilifu wa ule ujumbe wa mtoto mnaziri.
You will understand how the angel came and delivered a really good message with regards to that servant.
Ukitaka kusikia mwingine mnaziri wa Bwana unaweza kusoma katika kitabu cha Luka
If you want to know another servant of God, you can read in the book of Luke
sura yake ya kwanza.
1.
Utasikia jinsi Bwana Mungu alituma mjumbe wake tena ili aende kamilisha mnaziri wa Mungu.
You will see how God sent another servant so that way he could fulfill.
Zakaria akapata ujumbe juu ya mnaziri wa Mungu ambaye atazaliwa katika tumbo la mama ambaye aliyokuwa kongwe.
He came through Zachary, who sent a message.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaruka katika mnaziri.
Amen.
Najua mnaelewa kwa sababu hii ni kumbukumbu ambayo tunakumbushana.
I think you guys understand. This is just us reminding each other.
Ukikumbuka Yohana
If you do remember, John,
wakati alipoanza kutangaza alisema neno moja kubwa,
he said one word.
ninakuja kutengeneza njia iliyo laini katika mioyo ya watu, ili yule ambaye atakapopita yeye anastahili kupita katika njia iliyo laini. Bwana Yesu asifiwe.
Jesus came to prepare the way.
Watu walianza kumuuliza maneno maswali,
So people started to ask him different questions.
lakini tena yeye akawaambia tena neno moja,
And he told them one word.
atakaye kuja nyuma yangu
The person who will come after me,
ana uwezo kuliko jinsi mimi nilivyo,
he has more power than me.
na huyo uwezo wake
And his power,
mimi sistahili hata kufungua kiatu chake.
even I am not allowed to open my shoes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tuingie katika neno la pili ambalo linasema sasa naziri,
Let's talk about a vow or a promise.
na hilo ndiyo somo letu la siku ya leo.
That's something that we want to talk about.
Acha nikwambie kichwa cha neno ambayo tutaenda zungumza leo, uandike. Utaandika katika Zaburi sura yake ya 66 mstari wa 13 hadi pale ambapo naendelea.
You can read in the book of Psalms.
Kama utashuka hadi 20 ni sawa.
You can read in the book of Psalms.
Kichwa cha neno kinasema timiza nadhiri zako ambazo ulimwahidi Bwana Mungu wako. Mungu wangu.
The word today is fulfill the promises that you have promised God that you would do.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaziri alitumwa katika Israeli.
A servant was sent to the people of Israel.
Mnaziri nani? Samsoni,
The name was Samson,
ambaye tulisoma katika kitabu gani? Katika kitabu cha Waamuzi sura yake ya 13.
that we've already read earlier,
Sorry, sura yake ya 13 mstari wa 5 hadi 6, ndiyo
13:5 all the way to 6.
utasikia habari za huyo mtume.
You will hear the story of Samson.
Yaani Mungu anataka kusema nini?
What does God want to say?
Mungu anataka kusema anapoahidi mwanadamu neno fulani,
That God, when he promises a human being something,
ni lazima ile neno alitimize.
God must fulfill such a promise.
Nitakupa mifano mbili.
I will give you two examples.
Mfano wa kwanza, Ibrahimu alikuwa katika Uri wa Kaldayo, na kule ambapo alikuwa akiabudu miungu tofauti,
The first example, and also Abraham, before he was saved, he was worshiping false gods.
lakini Bwana alimuita.
But God called upon him.
Bwana akuangalia yeye miungu ambayo alikuwa anaabudu,
God did not look the way he was living at the time.
akamwambia njoo mwanangu,
So he called upon him. He said, "Come, my child."
kwa sababu Bwana alikuwa anajua kitu kilicho ndani ya Ibrahimu,
Because he knew there was something special within Abraham.
na ndio maana alimuita njoo mwanangu,
That's why he called him, "Come, my son or my child."
ili Mungu atimize kile ambacho aliandaa juu yake.
So God could fulfill what he promised or what he planned for the earth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kujua hiyo kitu?
Would you know what that thing is?
Hiyo kitu ni kitu ambacho kinaitwa taifa,
That thing is a thing that's called a nation.
na Mungu aliahidi atakuwa na taifa, lakini hilo taifa
And God had already promised that he will give a nation. And that nation,
alikutimilika katika shamba la Edeni.
and that's the nation that he was talking about when he spoke to Eve and Adam in the garden.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikutimilika katika shamba la Edeni.
That's where he promised.
Basi Mungu akamuita Ibrahimu,
So God called upon Abraham,
ndipo akamwambia aseme, katika uzao wako kutakuwa na taifa kubwa kama vile mchanga wa bahari.
and he said that within you there will be a big nation like the sand of ocean.
Lakini kulikuja swali.
But there was a problem or a question.
Ibrahimu alisema, mimi nimeshakuwa kongwe na sina mtoto, hilo taifa litatoka wapi?
So Abraham questioned God, or he was questioning himself. He said, how is this going to take place when I don't have a child?
Havitawezekana. Kwa imani yake asema havitawezekana, lakini Mungu aliahidi
It's not going to work, he said. But God already promised,
na kweli akatimiza nadhiri yake.
and he was able to fulfill his vow.
Nadhiri, Isaka akazaliwa.
A servant of God, Isaac, was born.
Wakati Isaka alipozaliwa
When Isaac was born,
akakamilisha nadhiri wa Bwana.
he was able to fulfill the promise that God had already gave Abraham.
Ujue ya kwamba wakati Mungu anapokuahidia kitu
We just know that when God promises you something,
ni lazima aitimize.
he will be able to fulfill.
Usikate tamaa, bado ungali unaishi,
Don't lose hope while you're still alive.
hata uisha kuwa mzee kongwe,
Even when you really is old,
ni lazima Mungu atimize ile nadhiri wake.
God will be able to fulfill such a promise.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Ni lazima Mungu atimize nadhiri ambayo alikupa.
God would definitely fulfill a vow or promise that he gave you.
Tunaenda katika nadhiri sasa, ndio somo letu la leo.
So today, let's talk about a promise or a vow.
Mimi nitaanza kwa upande wangu,
I will start on my, I will start
kwa sababu nitajitolea mfano mimi mwenyewe.
For an example, let me give myself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nilipogonjwa mu 2010,
When I got very sick in the year of 2020, in the year of 2010,
ilikuwa kona ya 2010,
it was
yaani tunatoka 2009 kuingia 2010.
during the celebration of New Year.
Nilipogonjwa
When I got very sick,
nikaenda kumaombi,
I went to be prayed up prayer room.
nilijipeleka mimi mwenyewe,
I took myself,
lakini kule kutoka kule nilipelekwa tena na watu,
but also from that prayer room, people took me.
bakanipeleka kwengine maombi.
They took me, they transferred me to another prayer room.
Kule nilifanya nini? Tulifanya nadhiri na Mungu.
I gave a vow to God.
Tulifanya nadhiri na Mungu namna gani?
What did we do? How did that happen?
Tulifanya nadhiri na Mungu. Mungu aliniambia aseme, alikuwa ananiita mkombozi, Bwana mkombozi,
He was calling me Bwana Mkombozi, which means
mimi ninataka nikusimamishe katika kitanda cha mateso ya magonjwa,
Savior. I want to lift you up from a bed of the sick,
lakini sasa
but
na wewe utanitumikia kazi zangu.
you will serve me.
Mimi nikamwambia aseme, mimi nitawezaje kufanya kazi zako tena? Wewe nisimamishe, niinue, nipate kupona jinsi nilivyokuwa, kisha nitakutumikia.
So I told God, I said, God, if you could be able to heal me, then I will serve you. How would I do it with the way I am?
Bwana akaniambia aseme, nitakuinua usimame na unitumikie kazi zangu.
And God said that I will lift you up, you'll be able to walk again, and you will serve me.
Na mimi nikampa shurti moja.
And I gave God a command.
Nilitaka kataa, lakini yule mkuu wa maombi akaniambia aseme, usibishane bishane na Mungu.
I wanted to not accept.
Sikiliza jinsi ombi lilivyosemwa na wewe jibie jinsi lilivyosemwa.
He was advised not to go against what God is saying.
Basi na mimi nikafanya nini?
So what did I do?
Nikamwambia sasa nitakutumikia, lakini na wewe unitumikishe kama vile ulivyopendeza mimi nikutumikie.
And I said to God, I will serve you, and let me serve you in the way you like.
Akaniambia nitatimiza na nitatimiza nadhiri ambayo nilikuwa ninapanga juu yako.
And he said that I will fulfill a vow that I had put upon you.
Unaweza jiuliza huyu nadhiri alikuwa nani?
You might ask yourself what this promise is.
Aliniambia ya kwamba hii miguu yako itakanyaga mahali taifa la Ibrahimu lilikanyaga.
And he said that God told me that my feet will be able to walk in the same nation of Abraham.
Hautakufa bila miguu yako kutembea mahali ambapo taifa la Ibrahimu lilitembea.
You won't die. And he said, you won't die without walking in the nation of Abraham.
Basi nikasema mapenzi yako yatimizike. Bwana Yesu asifiwe.
And I said, may your will be done.
Ilionyesha nini? Ilionyesha Bwana alienda kutimiza nadhiri wake kwangu.
It means that God wanted to fulfill his promise to me first.
Kwa sababu wakati nilipofika Burundi niliwaza aseme inawezekana hapa ndipo Ibrahimu alipiga kona akafika hapa,
When I went to Burundi, I thought that maybe this is the place that Abraham walked,
ili nitimize ile nadhiri ambayo Bwana amesema.
so I could fulfill a promise that God gave me.
Kumbe haikukuwa hivyo, alikuwa ni njia.
But it wasn't that. It wasn't like that.
Basi acha tuingia katika neno letu. Msomaji anaweza kutusomea katika kitabu cha Samueli ya kwanza mstari wa 9 hadi 10, mstari 2 tu.
First Samuel.
Siku moja walipokuwa wamemaliza kula na kunywa huko Shilo, Hana alisimama wakati huo. Kuhani Eli alikuwa ameketi kwenye kiti pembeni mwa mwimo wa mlango wa hekalu la Bwana. 10 na mwisho.
Kwa uchungu wa rohoni, Hana alilia sana na akamwomba Bwana, naye akaweka nadhiri akisema, ewe Bwana mwenye nguvu zote, laiti ungeangalia huzuni kuu ya mtumishi wako na kunikumbuka mimi, wala usimsahau mtumishi wako, nawe ukampa mwana. Tulisema hadi 10. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka zungumza juu ya nadhiri.
We want to talk about a vow.
Nadhiri ni nini?
A vow, what is that? What's a vow?
Nadhiri ni tamko ambalo mwanadamu anatamka mbele za Mungu kuhakikishia Mungu, hiki kitu ambacho ulinitendea na mimi nitashukuru mambo makubwa ambayo ulinitendea hicho kitu.
A vow is something that you speak of out of your own mouth to promise God that if God fulfills such a vow and you create a certain contract with him, that something that you will do back for him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana katika kile kitabu cha Zaburi kinasema ule Bwana mwandishi anahakikisha na kusema aseme, njooni nyinyi nyote msikie shukurani zangu ambazo Bwana alinitendea,
And that's why in the book of Psalms it says, and that's why that servant in the book of Psalms spoke of the goodness of God that he had done for him.
mkaribie hapa msikie
And he said, come close so that way you could hear.
Bwana alinitendea mambo makubwa.
And he testified the things that God had done for him.
Angeangalia matendo yangu machafu,
If he had looked upon my weaknesses,
asingeliweza kunitendea hayo yote.
he would not be able to do anything for me.
Kwa sababu gani aseme hivyo?
Why did he say that?
Kwa sababu Adamu ndiye ambaye alianza kuchafua mwanadamu katika shamba la Edeni.
He said that because Adam was the first one to sin.
Na ndiyo maana yule mtoza kodi wakati alipofika mbele ya madhabahu akasema, Bwana, mimi sistahili hata kutazama madhabahu yako,
And that's why of a person who was a tax collector, he went to God that I don't even deserve to be in front of your altar.
sifai hata kutazama madhabahu yako.
He said that I'm not even worthy to come close to your altar.
Na ndio maana Yesu wakati iko anaambia watu juu ya hiyo mfano,
That's why when Jesus was talking about that,
aliuliza taifa ambalo lilikuwa pamoja naye,
he asked the people who were surrounding him,
huyu aliyeomba na kuhakikisha kwamba anatenda yaliyo mazuri na mema machoni pangu, na huyu aliyeomba haiko msafi machoni pangu, aliye mkweli ni nani?
and he said, which one was right? Jesus, he said that a person who admitted to his mistakes or a person who was humble.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, mama, kijana mwenzangu, mzee, Bwana anataka leo usikie hii sauti ni yangu, lakini inayotoka sio yangu, kwa sababu neno sio langu.
It's my voice, but it's God's voice because this is his word.
Sauti inayotoka ni neno la Mungu.
The voice that's speaking right now is the word of God.
Inaweza wezekana, ninaweza ikaa na wewe miaka hata 10, siwezi toa hata sauti kama na hii ambayo niko natoa kwa siku ya leo.
It's possible that I wouldn't be speaking the things that I'm speaking or giving the big voice that I'm giving right now.
Lakini kwa muda huu ninaitoa kwa sababu ni neno la Mungu.
But right now I'm able to speak of this because this is the word of God.
Inataka kusema nini? Inataka kusema ya kwamba
I want to say that
timiza nadhiri ambazo uliahidia Bwana Mungu wako.
fulfill a promise that you gave God.
Siku ya leo nakuletea ni ukumbusho tu, ukumbuke.
Today I want to remind you,
Najua mimi na wewe tuko binadamu kweli,
I know that me and you, we're all human beings.
Na kuna nadhiri ambayo tuliahidia Bwana Mungu wetu.
And there is a promise that we promised God.
Natamani huu mwaka ambao tunaingia tuwe safi machoni pa Bwana,
I would like this year for us to be worthy in front of God or to be holy to God.
hata ijapo hatutakuwa watakatifu machoni pa Bwana,
Even when we're not capable to be holy at all time.
angalau tufanye kama vile jinsi mtumishi Sauli alivyosema mbele ya mtumishi wa Mungu Samueli,
At least let's do the same thing that Saul said in front of the servant of God, Samuel.
wakati alipompelekea ujumbe wa kusema, kwa nini umeghairi maneno ya Bwana Mungu?
That's when Samuel went to Saul to ask him why he had betrayed God.
Kuanzia leo hivi ufalme wako umehamishwa.
So from today, your kingdom or your kingship has been removed or been transferred to someone else.
Wakati aliposikia hilo neno, ufalme wako umehamishwa, na kweli alikuwa ameshatayarisha familia yake wataishi pale.
When he heard that his kingship was to be transferred,
Maandiko inashuhudia sehemu mfalme alichanganyikiwa akili,
the word says that the king went mad.
ndipo akamwambia Samueli, ingelikuwa heri Bwana nipe muda kidogo, basi nitimize yale ambayo nilifanya chukizo.
So he told Samuel, please, at least I need some time to fix the things that I had done wrong against God.
Lakini Bwana alimwambia nini?
But God told him,
Alimwambia Samueli, haukusikia sauti yangu na ya Bwana?
didn't you hear the voice of God?
Bwana alikwambia enenda ufanye hivi,
God told you to do this,
na wewe kwa akili yako binafsi ukafanya hivi,
and you went with your own mind and you did something against God.
na vile ulivyofanya Bwana naye amefanya hivi, ameisha tagua tayari.
And also, which means Samuel tried to explain to Saul that God has already chosen someone else.
Ndugu yangu mpendwa uliye mahali hapa
So my friend who is here today,
siku ya leo, kumbuka uliahidia Bwana Mungu wako kitu gani?
remember, what did you promise God?
Kumbuka, inawezekana sio Mungu tu,
Remember, it's not only God too.
hata mtoto wako inawezekana ulimwahidia kitu fulani.
Even if you gave a promise to your child, your own child,
Ni lazima ufanye hatua utimize kile ambacho ulichokiahidi juu yake,
remember, it's important for you to take the next step and fulfill whatever vow that you gave out.
kwa sababu andiko linasema Bwana anachukizwa na wapumbavu ambao wanaotoa nadhiri bila kutimiza.
Because the Bible says that God hates those who promise and not fulfill.
Lakini siku moja utamwambia Bwana aseme, nilikuwa naweka nadhiri lakini sikukuwa na uwezo.
But one day you might be able to make an excuse by saying that, yes, I did promise, but I was not able or I did not have the ability to fulfill such a promise.
Bwana naye atakwambia swali,
And God will ask you a question.
haukumwambia mjumbe wangu ambaye alikuwa tayari mahali pale?
Why didn't you speak of your inability to fulfill such a promise at an earlier time?
Tunatoa mfano.
We're going to give a good an example.
Mfano, tutafanya mkutano wa Pentekoste,
Good example is we announced that we're going to have a Pentecostal conference, and everybody, they volunteer to give,
ale tutoe pia Pentekoste. Nitatoa dola 78,
and people raise their hands. I will give $87.
nitatoa dola 100,
Someone else says that I will give $100.
nitatoa dola 1,000.
Another person says I will give 1,000.
Wakati wa ile utimilifu wa ule mkutano nataka enea, ili tuende kutia zile pesa kwenye ghala ili waende kununua vitu vya mkutano.
When the time comes to fulfill whatever you promised,
Zile tariki zinafika,
that date comes by,
na wewe kinywa chako ndicho ambacho kilizungumza, sasa nitatoa kitu fulani.
and you, with your own mouth, you promised.
Hapo ulitoa nadhiri ya uongo au ulitoa nadhiri ya ukweli?
So the question is for you, Did you give a forced promise or did you
Swali linakuja anguka, Bwana atakuona uko nani katikati ya hayo maneno mawili?
So
Yeye afurahie na wapumbavu na wajinga.
God is not happy with those that are silly or foolish.
Atakutia wapi? Atakutia huku mjinga, huku mpumbavu.
Where is he gonna categorize you?
Lakini Bwana anataka kukukumbusha ya kwamba uende ukumbuke, ili
But God wants to remind you that this year,
mwaka huu usiingie na ile nadhiri tena.
do not do the same promise.
Kama uliahidi kanisa, njoo utimize.
If you have promised church, come and fulfill such a promise.
Kama ulisema mimi Bwana utakaponinua katika magonjwa au watoto wangu wanagonjwa, mme wangu anagonjwa sana, Bwana mimi nitakurudishia utukufu. Njoo utimize nadhiri ambazo uliahidi Bwana Mungu wako.
Come and fulfill a promise that you gave God.
Njoo muda ukingali utimize nadhiri zako.
Come, there's still time for you to fulfill your promise.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nadhani watu wananielewa.
I think people understand me.
Basi neno la Mungu linasema hivi,
So the word of God says,
Mama Ana wakati Bwana alipomjibu kwa nadhiri ambaye aliyetoa,
when God fulfilled a promise to Hannah,
maandiko inashuhudia sema mumewe Elikana, kwa sababu walikuwa na desturi ya kwenda Shilo mara moja kwa mwaka,
because they had a something that they did every year to go to a place called Shiloh.
tayari ameshakuwa na mtoto mikononi mwake. Mumewe akamwambia, twende sasa tushukuru Mungu kwa matendo makuu.
So Abraham told his wife Hannah, let's go and thank God for the things that he did for us.
Mama Ana akamshuhudia mmewe hivi, mimi siwezi enda kwa muda huu, ni lazima huyu mtoto afikishe ile miaka ambayo inayostahili aende ishi katika nyumba ya Bwana, kwa sababu mimi nimetoa nadhiri, huyu mtoto sitaishi naye, ataishi katika nyumba ya Bwana.
Because Hannah had already promised that God,
Ana akampeleka Samueli katika nyumba ya Bwana.
I'm sorry, it was Samuel, Samuel, yes.
Alikuwa Samueli na alimpeleka na nini ili akamilishe nadhiri zake.
So what did Hannah do? What did Hannah take with her when she took Samuel to fulfill her promise?
Alichukua na mizigo nyingine ambayo aliweka pembeni.
She took a big baggage of things,
Inashuhudia sasa alimpeleka na mwana ng'ombe mmoja ili aende kushukuru mambo makubwa ambayo Mungu alimtendea,
but she took a big cow with her to go thank God, to go sacrifice.
pamoja na vitu vingine. Akaenda mbele za mtumishi wa Mungu Eli.
And she went to the servant of God, Eli.
Akachukua na akaenda acha mtoto, asema Eli, nilisema mimi machoni pa Bwana Mungu wako, Mungu atakapolipa huyu mtoto nitamwacha hapa hapa, sitarudia tena naye.
And she went and spoke to Eli, said, I had promised God, I had vowed to God that I will give this child to be the servant of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alizaa mtoto huu mmoja tu,
And she only gave birth to one child.
alizaa mtoto mmoja.
She only gave birth to one child.
Hakusema seme hivi kisi ninazaa mtoto mmoja, hata nibadilishe hii nadhiri ili nitolee Mungu hata hii mali yote yenyewe niko nayo nimwekee
She did not think of giving her own wealth instead of giving a child.
mtoto aende nyumbani.
She fulfilled exactly what she had promised.
Lakini kile ambacho wewe unaposema Mungu utakapofanya hiki nitafanya hivi, Mungu anakubariki sasa, kile kitu chenye ulisema anakupa ili usikitimize. Sasa hiyo ndio inakuwa shida,
The problem is that people promise something but ended up not doing it, and that's a problem in front of God.
na ndio maana Mungu anataka kukukumbusha siku ya leo
That's why God wants to remind you today,
ufanye hatua zako zote, ufanye ni utimize nadhiri za Bwana. Anakuhitaji uzitimize, uko nazo.
do whatever you want to do, but please fulfill whatever you promised to God.
Kama sio wewe, ni mimi hapa mwenyewe niko hapa.
If it's not you, even I, have promises that I need to fulfill to God.
Tuko nazo, tunatembea. Bwana hawezi rudisha neno hili bure, linawezekana tuko nalo.
I believe that we all have some sort of promise that we gave out.
Hata tuende maliza, tutamalizia
Let's finish by reading
na neno ambalo linasema
a word that says,
shida ya kutokutimiza nadhiri zako,
the problems that come when you do not fulfill your promise.
shida ambazo zinaweza kukutokea kwa ajili ya kutokutimiza yale nadhiri ambayo uliahidia Bwana Mungu wako.
Problems that might come to you if you don't fulfill God's promise.
Shida itatokea tu, ni lazima
There will be problems
kwa sababu haukutimiza yale ambayo Bwana Mungu anapendelea.
because you did not fulfill God's promise.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi acha twende kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 5
Let's read in the book of Acts
Acts.
mstari wa 4 hadi 5. Utaishia hapo tu, hiyo mistari mbili. Tusomee aliye tayari. Sura ya 5 mstari wa 4 hadi 5.
5,
Tumalizia hapo.
4, 5.
Matendo
Matendo ya Mitume.
4:4-5 inasema hivi. Samani. 4:5. Kesho yake viongozi wa Kiyahudi, wazee na walimu wa sheria wakakusanyika Yerusalemu. Walikuwepo kuhani mkuu Anasi, Kayafa, Yohana, Iskanda.
Matendo ya Mitume sura ya 5.
Yes, ndio.
Sura 5:4.
Ndio hapo tusome.
Je, kabla hujauza hicho kiwanja, si kilikuwa mali yako? Hata baada ya kukiuza, fedha ulizopata si zilikuwa kwenye uwezo wako? Kwa nini basi umewaza hila? Kwa nini basi umewaza hila hii moyoni mwako kufanya jambo kama hili? Wewe hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise God.
Amena.
Tuinue mkono wetu kwanza hivi.
Let's raise our hand.
Inua mkono wako.
Let's raise our hand.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
God bless you. Amen.
Amena.
Tunasikia gisi mjumbe ambaye alipofika,
We speak of a messenger. When the messenger arrived,
tunamuita mjumbe Anania kwa sababu gani?
we call him Ananias. Why?
Alileta ujumbe wa nadhiri ambazo
He
aliziweka.
had a vow that he had vowed.
Tunamuita mjumbe kwa sababu alileta ujumbe wa nadhiri ambazo aliziweka machoni pa Bwana Mungu wake.
We call him a messenger because he himself came to message with regards to a vow that he had with God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anania
Ananias,
alikuwa mtumishi wa Mungu
he was a servant of God
pamoja na watumishi wengine
with other servants of God
ambao walikuwa katika kanisa la kwanza huko Yerusalemu.
that were part of the first church in Jerusalem.
Na hili kanisa la kwanza lilikuwa na kitu ambacho wanaita upendo,
And this first church truly had a thing that we called love.
kwa ufupi tunaita ushirika.
In summary, we say togetherness or working together.
Na huu ushirika
And that togetherness that they had,
ulikuwa unajengwa
it was built upon
na mali zetu,
our wealth, our money.
ulikuwa unajengwa na mali zetu.
It was built upon money.
Yaani yoyote aliyekuwa na mali katikati yetu,
So each person who basically had money within us,
kwa huu ushirika,
within that organization that they had,
ni lazima moyo wangu ukitaka kusema nitatoa dola 10,000
if you said that you want to give $10,000,
na ndio zenye nitatoa.
That's exactly how much money you pay.
Sitaanza tena maneno iliyo tofauti na yale ambayo nilitamka.
I will not do something different than what I already promised.
Lakini Anania
But Ananias,
yeye hakukuwa na hizo fedha au pesa hapo mikononi.
he did not have such money.
Maandiko inashuhudia sema Anania alirudi nyumbani
The word of God says that Ananias went back home
akaenda kuuzisha sehemu ya parseli yake
and he sold part of his land.
ili ajenge ushirika walio nao.
So that way he could continue to improve and build the organization they had, or the togetherness that they had.
Ona sasa maisha jinsi yalivyokuwa mabaya.
See how life is so bad sometimes.
Wakati Anania anahesabu pesa,
When Ananias was counting money that he had gotten from selling,
hakuwaza kama yeye kule nyuma alikuwa anatumia pesa za watu wengine.
he did not think that he had borrowed money from others.
Hakuwaza hivyo.
He did not think of that.
Alichokiwaza kwenye kichwa chake,
He thought in his head,
hizi pesa ziko mingi sana
this is a lot of money,
na siwezi zitoa.
and I will not give this money.
Anania akazikawa mara pili,
So Ananias divided up that money.
akakosa kukumbuka kama yeye alitoa nadhiri machoni pa Mungu.
He forgot to remember that he had gave out a promise.
Na maandiko inashuhudia aseme mjumbe wa Mungu, wakati unaposema neno juu ya Mungu,
The word of God says, when you speak of a vow to God,
mjumbe wa Mungu yuko pale pale karibu na wewe
just know that there's a messenger beside you writing down what you're saying.
ili atimize yale ambayo unayoyatenda.
So that way you could fulfill, so he could fulfill what you're doing.
Anania alipofika mbele za Petro,
When Ananias came to meet Peter,
mie na wewe hatujue kama zilikuwa dola elfu ngapi au ilikuwa pesa ngapi.
they did not know exactly how much money was.
Anania akaleta pesa
Ananias, he brought the money
machoni pa ushirika,
to the organization, to the group.
na wakati alipozileta mbele ya ushirika,
When he brought that money to the group,
mfano
an example,
akaleta ndizo pesa nilizopata za ushirika hizi.
he said, this is exactly how much money I have promised to give out.
Aliyekuwa mkuu wa ushirika
The person who was leading such a group,
akamwambia Anania, mtumishi wa Mungu,
he spoke to Ananias, the servant of God.
huu mzigo ndio ulioleta wa ushirika.
He said, is this exactly what you were supposed to give?
Anania akasema ndio mzigo nilioleta huu.
So Ananias agreed and said, this is exactly what I wanted to give.
Msimamizi akarudisha tena neno la pili,
The leader again asked him again.
akamwambia Anania,
He said, Ananias,
eske hivi kisha uko nasema, unasema juu yangu au unasema juu ya hawa au unasema juu ya Roho wa Mungu aliye ndani mwetu?
he asked, are you talking to us or are you talking to the Holy Spirit?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe tuko na Roho wa Mungu.
Oh, so we do have a Holy Spirit.
Kumbe tuko na Roho wa Mungu. Unajua Anania alijibia akasema hivi, hii ndio mzigo ambao nilioujisha tu, sina la kuongezea hapa.
Do you know what Ananias you know what Ananias said? He said, this is the only money that I received when I sold my land.
Kiongozi akamwambia kama vile ulivyosema, na Bwana alikubali vile vile.
And the leader said, exactly how you say, may God receive exactly your explanation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kilichotokea ndugu yetu Anania?
Do you know what happened to Ananias?
Anania wakati alipotamka maneno hayo mbele ya kiongozi,
When Ananias was speaking of such words,
aliwaza anazungumza na Petro tu,
he thought that he was only speaking to Peter.
hakujua kama mjumbe wa Mungu yupo pamoja na wao.
He forgot that the promise keeper was actually with him.
right there.
Na yeye ndiye iko na maisha yetu kwenye mikono yetu.
And also the promise keeper is the one who holds our lives within his hand.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alifanyika nini Anania?
What happened to Ananias?
Kwa neno la Mungu. Yeye aliomba akasema, sema nitaenda kuujisha nusu ya parsele yangu kule ili nilipe,
He had said that he will go sell half of his land so he could pay off his promise.
lakini akageuza vile vyenyewe aliacha nasema.
But he went back and changed up.
Anania akapelekwa kwenye nini? Kwenye mochwari, si ndio mwenyewe tunaita leo.
So Ananias was taken into a morgue.
Anania anakufa,
So Ananias died
anakufa Anania juu ya nini? Vitu vilikuwa vyake, lakini vilimuua tena na vilikuwa vyake.
because of his own wealth ended up being his death.
Swali sasa inakuya kwangu na wewe mwenzangu. Anania zile pesa zenye aliacha mnyumba alienda zichukua au zilibakia mule mule, yeye akaenda kwenye udongo?
So did he actually die with the wealth that he had accumulated?
Ndio swali. Aliweka akashindwa kujua kama kuko mwenyeko na maisha yenye alimpatia.
He had promised and forgot that there is a promise keeper who actually gave him life.
Ninaweza kuomba ndugu yangu na mimi pia ambaye nasimama mbele yako, visitufikie, ni lazima tutimize.
I would like to ask all of us, the way we think or the way we promise, we must fulfill.
Tuko nazo nadhiri za Bwana, tunatembea nazo, tuko nazo.
I believe that we do have a lot of promises that we have here.
Acha nikupe mfano wa kumalizia.
I want to give you a final example.
Mie natoka mahali hapa, nafika nyumbani,
Me, I come from here, I go home,
nakuta watoto wangu wako pale
and I see my kids are there
au wajukuu wangu,
or my grandkids.
nawaambia sasa mimi naenda kusoko.
I told them, hey, I'm going to the store.
Ule mjukuu ananiambia, babu, utaniletea mie kenye anapendaka yeye, anatamka sasa, utaniletea ukitoka kule, mie nitasema nini?
One of the grandchild asked,
Ndiyo, nitakuletea babu.
if I am asked to bring something for a child,
Wakati nitakapofika ku food line, nanunua vyangu vyote, namaliza, naenda mpaka wapi?
and when I get to the market, I buy my own stuff,
Kwa babu.
and then I return
Naenda fika kwa babu, babu ananiambia, babu, mbona vipi? Juu ni mtoto, nitamwangalia hivi, namwambia sema babu, uende pale.
and I don't keep my promise.
Ulitimiza au kutimiza?
So the question is, did I fulfill or not?
Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ujumbe kwako na kwangu. Basi acha tusimame tuombe hata kwa dakika moja au kwa sekunde tatu.
Please let's stand up and let's pray at least for 1 minute. Wewe ni Mungu waweza yote, hakuna aliye kama wewe.
Tuombe.
Wewe ni Mungu waweza,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombe Mungu. Katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye uwezo, Mungu wa ajabu. E Mungu unaishi juu mbinguni,